Za Roho Mtakatifu ambazo unazipokea. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya sehemu mojawapo ni ile roho ya uelewa, roho ya maarifa, ya kutambua vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Roho Mtakatifu anayajua yote, anayachunguza yote, hata zile siri za Mungu, hata mafumbo ya Mungu ambayo wengine hawayajui. Na nyingine ni kwa kufunuliwa. Kuna roho ya ufunuo ambayo inaweza ikatembea ndani yako. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 3, Paulo anatuambia. Bwana asifiwe sana. Haya, tusome huu mstari. Sije kuwa nawaacha wengine hapa, wengine nakuwa nawaacha. Waefeso 3:3 inasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Halafu anasema kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo haikujulishwa au kujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizo. Alafu anaendelea kusema kwamba mataifa na wenyewe ni warithi wa baraka zote za rohoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kufunuliwa, Roho Mtakatifu anaweza kukupa ufunuo. Ndio maana ni muhimu sana kujiombea maombi ya Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 23. Anasema Bwana asifiwe. Anasema kwenye Waefeso pale ukianzia mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo. Aendelea kuongea vitu vingine pale. Hayo ni maombi ambayo yanakusaidia. Unajua kuna wengine wanasema tunaposema kwa kufunuliwa ni mpaka uwe umelala ndio Mungu akuoneshe kitu fulani kitu fulani. Yaani unaweza kuwa uko hapa lakini Roho Mtakatifu akakupa kitu kingine ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao haya basi, kuna watu ambao hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Nimalizie hii point nikiondoka sijaongea hapa utaniuma sana. Anaitwa Mungu wa utukufu. Ni Mungu ambaye amejaa utukufu. Utukufu manake ni uzuri na ukuu vimo ndani yake. Sasa my friend, nataka uelewe kitu kimoja hapa, na hapa naomba nisome huu mstari. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu, Waefeso sura ya kwanza hiyo. Waefeso sura ya kwanza anasema hivi: Mungu wa baba yetu, mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima anayofunua katika kumjua yeye. Anaitwa Baba wa utukufu. Narudia tena ili twende pamoja napomalizia. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima anayofunua katika kumjua yeye. Baba wa ameandika hapa, anaitwa Baba wa utukufu. Baba wa utukufu. Maana yake ana watoto ambao wanaitwa akina nani? Wanaitwa akina nani kama tuko pamoja? Wanaitwa akina nani? Wanaitwa akina utukufu. Bwana asifiwe dada utukufu na kaka utukufu. Sasa kwa nini nakwambia unatakiwa uelewe hizi tabia za kiungu? Kumbuka kuna uharibifu ambao uko duniani. Hasa anaitwa Baba utukufu. Anasema hivi kwenye Yohana 1:14 kwamba neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu, si ndio? Hapo anasema tukauona utukufu wa Baba. Kwa sababu mwana pekee wa pendo lake alikuja akakaa kwetu, na yeye ni mfano wa Mungu halisi asiyeweza kuonekana. Lakini kwa kuja kwake tu katika mwili tumeuona utukufu wa Baba. Lakini hapa anasema ni Baba wa utukufu. Maana yake sisi ambao tuko ndani yake, Mungu ni baba yetu. Tumepokea roho ya kufanywa wana, si ndio Biblia inasema? Na kwa hiyo tunasema Aba, yani Mungu ni baba yetu. Kwa Roho Mtakatifu sisi tunakuwa watoto wa Mungu. Anasema waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wakina nani? Watoto wa Mungu ndio wale wanaoliamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu, na baba yetu anaitwa Baba wa utukufu. Amejaa uzuri, amejaa ukuu. Anatamanika. Tunaenda pamoja eh? Yaani anatamanika kwa kumtazama tu. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 pale anaelezea jinsi ambavyo Mungu anaonekana. Katika kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza anaelezea muonekano wa Mungu. Kuna wakati anatisha, anaona kama anatisha, kuna sehemu ile ambayo God is so beautiful. Mungu ni mzuri jamani. Haleluya. Hey, sasa kwa kuwa mshirika wa tabia ya kiungu, maana yake Mungu ni baba yako katika utukufu, na wewe unakuwa umezungukwa na utukufu wa Mungu. Maisha yako yanakuwa ni maisha ambayo yamejaa ukuu, ni maisha ambayo yanatamanika. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi. God bless.